بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia الفصل السادس رحمة العيال، kuwaonea huruma watoto. قال حفظه الله تعالى: إن الإسلام دين الرحمة، حقيقة Uislamu ni dini ya huruma, rahma. ونبينا صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة، na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa rahma. قال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuwa kumwambia mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hatukutumiliza wewe isipokuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Wa fi sahihi Muslim قال صلى الله عليه وسلم: أنا محمد وأحمد والمقفي والحاشر ونبي التوبة ونبي الرحمة. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana majina kadhaa. Katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja katika majina yake Muhammad na Ahmad, والمقفي وهو المتبع للأنبياء, anayewafuata mitume wale waliotangulia. Fahuwa akhirul anbiya, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho, bimaana wamekuja mitume kisha yeye akawa wa mwisho, amewafuata wale mitume wote waliopita. Waqafiyatu kulli shay'in akhiruhu, ana almuqaffi bimaana yeye ndiye wa mwisho katika mitume, amewafuata mitume wote akawa yeye ndiye wa mwisho. Kadhalika walhashiru ay lilibad liannahum la yuhsharuna illa ba'dahu, watu wote watakusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye wa kwanza atakayefufuliwa alayhi salatu wassalam. Au aljami'u liladyani ila dinin wahidi, au pia yaweza kubeba maana ambaye sheria yake aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala imefuta dini zote, kabakia dini kuwa ni moja peke yake. Sababu kabla ya kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa dini ya Uyahudi ichukuliwa ni dini na Unasara kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabakia hakuna budi isipokuwa ni wajibu La yasma'u bi yahudi wala nasrani thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ahli an-nar. Ikawa ni wajib juu yake kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika al-Hashir yaweza kubeba maana aljami'u lilibadi fi malahim alqital, kukusanya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kupigana kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nabiyyu tauba li'annahu tawwab kathiru ar-ruju'i ila Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwingi wa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali katika hadith inni la astaghfiru Allah wa atubu ilayhi fil yawmi 100 marra, mimi namuomba Allah istighfar na kutubia kwake kwa siku mara 100. Wa huwa alladhi qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, amesamehewa madhambi yote yaliyotangulia na yatakayokuja, na pamoja na hayo atubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala mara 100 kwa siku. Sijui wale ambao tuko katika madhambi usiku na mchana tutakikana tufanye bidii kiasi gani katika kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa mfano wetu mzuri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika yaweza kubeba maana li'annahu qubila min ummatihi at-taubatu bimujarrad al-istighfar bikhilafi al-umam as-salifa, kwa umma wake ummati Muhammad wamekubaliwa tauba yao kwa mujarrad wakiomba istighfar, kinyume na wale umma waliopita walikuwa wakiwekewa masharti magumu sana katika tauba. Musa alayhi salatu wassalam awaambia jamaa zake, innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijl fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum 'inda bari'ikum fataba 'alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim. Wakapewa sharti la kuuana, na wana tafsiri wana maelezo katika hii aya kuwa kila mmoja aliamrishwa abebe upanga katika mkono wake, kisha wakakusanywa katika sehemu moja. Allah subhanahu wa ta'ala akaleta kiza, kila mmoja ampige upanga yule atakayekuwa karibu yake. Pigana mapanga, nuru ikija hivi, waliokufa washakufa, waliobakia hai washasamehewa, na waliokufa washasamehewa. Angalia masharti mazito. Faqtulu anfusakum, tauba. Faqtulu anfusakum si maana yake wajiue wao, wauane wao kwa wao, sababu mwenzako ni kama wewe, yani ndugu ni kama wewe. Faqtulu anfusakum. Lakini huu umma Allah akausaidishia tauba yake ni istighfar. Leta istighfar, umetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pia bima maana ya nabii tauba wa nabii rahma. والرحمة العطف والرأفة والإشفاق, kuwa na huruma, kuwa na upole na huruma. لأنه صلى الله عليه وسلم بالمؤمنين رؤوف رحيم, ni mpole tena mwenye huruma kwa waumini. Walidha kanat ummatuhu ummatan marhuma, so ikawa umma wake Mtume sallama ni umma marhuma. Hii hadithi hapa imetaja baadhi ya majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa kuna tambihi muhimu nataka nitanabaishe. Kuna baadhi ya watu hutaja majina mengi wakasema haya ni ya Mtume sallallahu, mwingine wakasema ana majina 99 kama vile hadithi iliyokuja Wa Allah ana katika majina yake majina 99. Kwa utakuta baadhi ya misaafu, haswa ile misaafu nafikiri ya India ama ya Pakistan, upande mmoja ameandikwa majina 99, kusema majina 99 ya Allah, na upande mmoja yamewekwa majina 99 ya Mtume sallam. Kwa kweli majina ya Mtume sallam ni machache sana kama wanavyotaja wanaoviona, bali kuna baadhi ya hadithi Mtume sallama asema ana majina matano, ingawa ni zaidi ya, lakini si mengi kufikia 99. Wakamuita Mtume sallama Hamim, Yasin, Taha, na wakatunga tunga majina. Wengine akamuita Al-Ghawth, majina ya kishirikina sasa, yani kumshirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wengine wakamuita kwa majina ya Allah jalla fi'ala. Haya yote ni makosa wanaoyafanya baadhi ya watu, kufanya ghulu, kupita mipaka. Na si sawa kuthibitisha jina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwa nini? Kwa dalili. Kila jina unalotoa lazima uje na dalili, imma katika Quran au sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama sifa zake Mtume sallama ni nyingi. Sifa zake Mtume sallama nyingi, lakini huwezi kutoa katika sifa zake kutia nini? Ukatia ndiyo majina yake. Majina yana sifa, lakini sifa haitoi majina. Kwa haya majina ya Mtume sallama, nafikiri tumeeleza haya machache yaliyotajwa katika hadithi hii, tumeeleza maana yake ni nini, sio? Lakini huwezi kuchukua sifa ukabandika ukapandikiza nini jina. Kwa hivyo majina ya Mtume sallama si mengi hivyo, na wapo katika maulama ambao wamekusanya na kueleza majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makhurafi wao wamefikia mpaka majina 1000. Wako katika Sufia ambao wamekwenda mpaka kusema kwa Mtume sallam ana majina 1000. Sijui yatoa wapi, lakini almuhimu haya ni mengi sana, hayana dalili yoyote. Wallahu musta'an. Na Muislamu ashikamane na kile kilichothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma imetajwa katika Quran au sunna sahih ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. وفي الترمذي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الراحمون يرحمهم الرحمن، wale wenye huruma hurehemewa na Ar-Rahman ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Irhamu man fil ardi. Mara nyingi hao wanaopinga kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu husema huwezi kutumia neno fi hii katika Kiarabu, fi ni ya dharfia, kwa hivyo itakuwa Allah yuko ndani ya zile mbingu. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Wala sio hiyo maana yake. Hivi Allah subhanahu wa ta'ala hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema irhamu man fil ardi, amaanisha vidudu vilivyoko ndani ya ardhi kule chini, nyungu nyungu wale na nini ama amaanisha viumbe vinavyotembea katika hii ardhi? Akusudia viumbe vilivyoko juu ya hii ardhi katika wanadamu na wanyama na wengineo. Irhamu man fil ardi ay man ala al ardi yarhamukum man fis samaa, atawarehemuni nyinyi yule aliye wapi? Aliye juu subhanahu wa ta'ala. Na hii hadithi ni katika dalili za wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Yuko juu. Allah yuko juu subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kwa ijmaa ya Waislamu, isipokuwa wale ambao fitra zao zimebadilishwa katika Ash'ira, Jahmiya na Mu'tazila na wengineo katika makundi potofu haya. Ashahid, arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi Yarhamukum man fis samaa, hapa kinachokusudiwa ni wale wenye huruma. Allah subhanahu wa ta'ala huwa rahimu. وفي الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما يرحم الله من عباده الرحماء والجزاء من جنس العمل. Katika wale anaowarehemu Allah katika waja wake ni wale wenye huruma. Ukiwa na huruma na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakurehemu. وفي الصحيحين قال النبي صلى الله عليه وسلم من لا يرحم لا يرحم. Allahu akbar. Yule asiyeonea huruma wenzake naye harehemewi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wana nyoyo ngumu, haswa wakishapata vyeo katika sehemu ambazo hufanya watu wakabadilika hali zao. Akishaambiwa sasa wewe umepewa cheo, umekuwa nani? Waziri. Basi ile dhulma atakayowafanyia wale walioko chini yake ajabu. Au kazini ameambiwa wewe umepandishwa cheo, sasa wewe nani? Wewe ndio msimamizi wa hao wenzako. Du, ashapewa yeye nafasi kuwa ndio msimamizi wa wenzake wako chini yake, basi atawakandamiza, awaudhi wale wenzake, awafanyie dhiki, awafanyie nini. Kumbuka tu hadithi hii ya Mtume sallam, man la yarham la yurham, yule asiyeonea wenzake huruma na yeye pia harehemewi na Allah, kama tulivyotaja aljazau min jinsi al-amal. Vile unavyoamiliana na wenzako basi ndivyo atakavyoamiliana na wewe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwatia watu uzito, ujue pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia mambo yako yawe mazito. Kuchunga, si kwa sababu yeye Allah amekujalia wewe ukawa juu ya wengine, ukawa utafanya nini? Utawakandamiza na kuwadhulumu na kutowaonea huruma. Makosa. Wa rahmatul islami rahmatun amma shamila lilalamin, na rehma ya Uislamu ni rehma iliyoenea walimwengu wote, ni huruma ulioenea walimwengu wote. وحديثنا عن نوع مهم عظيم في باب الرحمة. Na hapa mazungumzo yetu tuzungumzia aina muhimu sana katika aina au katika mlango wa nini, wa huruma. Sababu kuna yani vitu vingi waweza kuvionea rahma na huruma. Wanyama pia waingia katika kuonewa huruma, na kuna wanadamu aina mbalimbali katika wale ambao waonewa huruma, wazee, kuna wale ambao ni watoto, wagonjwa na watu aina mbalimbali. Lakini hapa kuna mlango mmoja ambao ndio utakuwa maudhui yetu, ala wa huwa rahmatul walidi liwaladihi, huruma ya mzazi kwa mtoto wake. Fa innaha asasul ubuwati wa asluha, ndiyo msingi wa ule ubaba. Kwa wewe ni baba au wewe ni mama, ule msingi wa ule ubaba wako kwa wewe ni baba au mama ni kuwa na huruma. Wa murtakizu tarbiyati wa qa'idatuha, ndiyo nguzo na msingi wa ulezi, kuwa na huruma. فإذا وجدت الرحمة في قلوب الآباء والأمهات حلت الخيرات. Huruma ikipatikana katika nyoyo za mababa na akina mama, basi kheri nyingi sana itakuwepo katika ile nyumba. Watawalatil barakat, na baraka zitakuwa zafuatana katika ile nyumba na nyingi. Watahaqqaqatil masalihul kabirat, watahakiki maslaha makubwa sana ndani ya nyumba ile. Walmanafi'ul azimat, na manfaa makubwa, manufaa makubwa yatapatikana.
Birran wa wafaan wa ihsanan, kufanya wema, kulipa ule wema, wastiqamatan ala ta'ati llahi biidhni rabbil ardi was samawat, na watu kusimama sawasawa katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa mbingu na ardhi. Fa in nuzi'at ar-rahmatu min qalbi al-walidi halla ash-shaqa wa tawala al-'ana wa tafarraqa al-abna wa kathurat ash-shidda. Qala wal-la'wa, sema ikiwa ule huruma utatoka katika moyo wa yule mzazi, basi yanayofuata ni balaa, shakawa, watu kupata tabu na watoto kusambaratika, shida kuwa nyingi na matatizo. وفي الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تنزع الرحمة إلا من شقي، rahma haiondolewi katika moyo isipokuwa kwa moyo wa mtu muovu, wa kuangamia, huyo muovu. وهذا فيه إلماحة إلى أن انتزاع الرحمة موجب للشقاء وسبب لحلوله. Na hapa ni kama Mtume sallama atudokeza kuwa ile rehma, huruma ukiondoka kwa mtu, basi yamwajibishia yeye kuwa katika watu waovu na ni sababu ya kuangamia. Walihadha fa inna a'zama ma yakunu fi bab at-ta'dib wat-tarbiyah lil-abna an tuqama 'ala ar-rahmati war-ra'fati bihim. Sababu hiyo kubwa zaidi ambalo latakana liwepo katika mlango wa kuwaadabisha watoto na kuwalea watoto, iwe jambo la tarbia la ulezi litajengewa na kusimamia juu ya huruma na upole, watawaddudi watalattufi walihsani ilayhim, na mzazi kujipendekeza kwa watoto wake, kuwa mpole, kuwafanyia wema. Fa innaha rakizatun adhima, hii ni nguzo muhimu sana, kubwa, muhimu sana. Wa aslun matinun la budda minhu fi hadha albab, na ni msingi madhubuti ambao ni lazima uwepo katika mlango huu. An Aisha radhiyallahu anha qalat jaa a'rabiyyun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala. Aisha radhiyallahu anha sema alikuja bwana mmoja bedui kwa Mtume sallam, akaona yeye Mtume sallama awabusu watoto, masahaba wabusu watoto wao, mtoto mdogo. Faqala tuqabbiluna as-sibyan, nyinyi mabusu watoto huko kwenu, yani hivi mtoto mdogo pia wambusu. Fama nuqabbilum, kule kwetu kule do hata siku moja huwezi kumbusu mtoto, hata kama mtoto mchanga pia hatubusu watoto bwana sisi. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume salama akamwambia, awa amliku laka an naza'a Allah min qalbika ar-rahma, na miliki nini juu yako ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameondoa huruma katika moyo wako wewe? Yani mtu kufikia mpaka mtoto wake. Na kuna hadithi hapa mbele, Uyayna ibn Hasan radhiyallahu anhu alipokuwa ndio mwanzo kuingia katika Uislamu, na alikuwa kabla ya hapo ni bedui, hajafahamu hili jambo. Asema nina watoto 10 sijawahi kumbusu hata mmoja. 10. Si muelewa? Yani mtoto kutoka mdogo mpaka yeye mkubwa. Na ndio ukaona watoto wa kibedui walioleleka katika mazingira kama wana roho ngumu. Wana roho ngumu sana. Yani mara moja aweza kuchoma na kisu ama kukupiga upanga hata hajali. Kwa nini? Kwa sababu amelelewa katika mazingira ya watu ambao hawana huruma. Na mtoto akilelewa katika mazingira hayo ndio utakuja kuona tabia yake. Hawezi kutangamana na wenzake kwa uzuri na upole na huruma. Sababu ndivyo alivyokuwa, pengine alikuwa akipigwa.
Kule alikotoka alikuwa yuwapigwa kweli kweli. Na ndio mara nyingi huambia wazazi, si yani tatuo la hili tatizo la kulea watoto kwa uzuri kuwapiga piga kila wakati. Na hii haimaanishi usimpige. Wakati mwingine katika kumuonea huruma atakofanya nini? Umchape anapofanya kosa. Ni katika rahma. Sababu ukimwacha atakofanya nini? Ndio atazidi kuharibika. Lakini sio msingi wa ulezi. Na hili jambo si kwa wazazi tu, hata larejea kwa nani? Kwa walimu wanaosomesha watoto. Kuna baadhi ya walimu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasa walimu wa tahfidhu al-Quran, si wote, baadhi wanapiga hao. Wasikia mwalimu amtia mtoto ndani ya gunia, kuna salama hapo? Kisha azuiliwa kule juu, kisha atandikwa kweli kweli yule mtoto yuko ndani ya gunia, hajui kinachofuata, chaja mgongoni, chaja kwenye miguu, chaja kwenye mikono, kichwani, apigwa tu kama joka, kisha achiliwa, akitoka hivi huyo, alafu baadaye utapata habari zake. Sababu hivi ndivyo alivyolelewa katika mazingira magumu sana. Ndio ukakuta kuna baadhi ya watu wamehifadhi Qur'ani, pengine ni walimu, lakini hawana huruma kabisa. La huruma hana wala tabia nzuri hana. Kwa nini? Kwa sababu ya yale mazingira aliyopitia, yale hakupitia mazingira mazuri. Sasa hivyo hivyo chukulia wewe kama mzazi unaelea, si kila wakati marungu tu, piga tu, chapa baba, chapa yeye, piga baba we. Wakati mwingine maneno, kazungumza maneno tu yakatosheleza katika kufahamika lile jambo kwa la makosa na usawa iwe vipi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن الأقرع بن حابس، نسمع عيينة بن حصن، الأقرع بن حابس، عفوا، الأقرع بن حابس أبصر النبي صلى الله عليه وسلم يقبل الحسن، alimuona Mtume sallam akimbusu Al-Hasan ibn Ali ambaye ni mjukuu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amuona Mtume sallama ambusu. Faqala inna li 10 min alwalad ya Rasulullah, minna watoto 10, ma qabbaltu wahidan minhum, sijawahi hata siku moja kumbusu hata mmoja, sijambusu. Faqala Rasulullah sallam innahu man la yarham la yurham, muttafaqun alayhi. Na haya ni mafunzo ya kutosha. Yule asiyeonea huruma basi na yeye harehemewi na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ash-shaykh حفظه الله تعالى إن قبلة الصبيان ومؤانستهم ضما وحملا ومداعبة داخلة في جملة الرحمة التي جعلها الله سبحانه وتعالى في القلوب نحوهم. Kule kumbusu mtoto mdogo na kumliwaza yule mtoto, ukamkumbatia, ukambeba, ukacheza naye, yote haya yaingia katika jumla ya huruma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia katika nyoyo juu ya watoto. Fahiya naw'un min ar-rahmati lahum wal-'atfi wal-hunuwi alayhim, ni aina fulani katika aina ya huruma, Kuwaonea huruma wale watoto. Walhanan walatf warahma, yote maana nini ya huruma. ونوع من إدخال السرور والأنس في قلوبهم, ni aina fulani ya kuingiza furaha na kuwaliwaza wale watoto katika nyoyo zao. Falaha sha'nun wa makana, jambo la kumbusu mtoto akiwa mdogo lina pahali pake pakubwa sana katika sheria na katika ulezi. Kwa hivyo ni muhimu sana ili jambo katika kuonyesha huruma kwa watoto.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال دخلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي سيف القين وكان ظئرا لإبراهيم عليه السلام. بمعنى هو alikuwa ni mumewe yule anayemnyonyesha Ibrahim mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye alimzaa Maria al-Qibtiyya radhiyallahu anha. فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم إبراهيم فقبله وشمه. Mtume صلى الله عليه وسلم akamchukua Ibrahim akawa ambusu, anambusu amlete karibu yake alayhi salatu wassalam. وعن البراء رضي الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم واضعا الحسن بن علي على عاتقه. Nimuona Mtume sallam amembeba al-Hasan ibn Ali amemweka juu ya mabega yake, tembea naye. Wa huwa yaqulu, huku akisema Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu, muttafaqun alayhi. Ya Allah, mimi nampenda huyu mjukuu wangu na wewe mpende ya Allah. Amuombea dua nzuri kama amembeba juu ya nini? Juu ya bega lake, beba juu. Na hii ni katika kuonyesha huruma ya Mtume sallam juu ya watoto. Kuna watu bana ule huruma pia hawana, yani mpaka kuna baadhi ya watu wakiona watoto tu wamekuja msikitini pia wakasirika. Wallahi, kuna baadhi ya watu wakiona watoto wameingia msikitini pia wakasirika. Ni kweli kuna baadhi ya wakati wale watoto huleta kelele na nini, lakini si ndio kawaida? Basi watolee ukali, we wacha kelele basi, lakini si kuwafukuza misikitini. Sisi tunatakana tufanye bidii tuwavute waje misikitini. Mwanzo katika asri hii twaishi ambayo vijana wengi sallallahu yahdiana wa iyahu wako mbali na misikiti. Sasa kuanzia watoto wakiwa wadogo watakana wazoeshwe kuletwa karibu. Lakini wewe umebeba kikoto pale mlangoni, akiingia mtoto mwanzo tu akianza tu kuzungumza kikoto pale pale mlangoni, kesho utakuja fikiri no, kuna mzee mmoja pale tena haswali jamaa bana, kazi yake yeye ambeba kikoto na fimbo. Baba wewe tafuta kazi ya kufanya, wacha kuwaudhi watoto bwana, kuwa na huruma. Ukiona watoto wakasirika ndani ya msikiti makosa. Kuna wengine huja huku, bwana imamu waambie bwana wasilete watoto wao hapa, kisha watoe ile hadithi maudhu ile janibu asibyana masajidakum. Si mtafutie hadithi basi zamani, mtafuta hadithi za kuokota okota huko, maudhu fabricated, imeundwa na watu moja kutuletea sisi hapa. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali, wakati mwingine wajukuu wake wakimpandia juu ya maungo yake, achelewa mpaka kuenuka katika sujud. Bali wakati mwingine akiswali kwa amembeba mjukuu wake. Waonaje wewe imamu nyumbani mkewe kwa mfano mgonjwa na mtoto yualia akambeba siku moja akaja kuswali naye, we sasa mambo yao hapa, imamu gani yule? Leta vitoto bana kwenye tena waweza kushambuliwa kweli kama kuna watu wa bid'a pale. Na wewe mtu wa sunna sasa watafuta chochote tu, hata kama kutukana watoto pia muhimu watie dosari. Hili pia nkosa. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, kuweni na huruma, wacheni roho zenu chafu, dhiki zenu mlizokuwa nazo kule nje msiwaletee watoto msikitini, baki nazo mwenyewe bwana. Kama una dhiki sana, rudi kwako kajifungie chumbani, kichwa piga na dhiki, piga kelele mpaka uchoke. Maana kuna wengine wana wazimu, yeye akisikia dhiki atakutukana watu na watupie watu dhiki zake. Nenda akajitukane mwenyewe bwana huko kwako. Si watoto wa watu wanakuja misikitini bwana, wewe unketi ukipiga watoto wa watu fimbo na vikoto nini bwana. Alafu kuna wengine arhamkallah, utaona wakusanya watoto sehemu moja misikitini, swalini hapa, hamna ruhusa kuingia ndani kule. Hai wallah, wewe waweza watoto wewe kwa kelele waweza?
Angoja wala dhalin, ngoja hapo sikia amina. Amen. Wengine pia utaona raha si wako pamoja? Kila mmoja sasa hapa atakumuonyesha mwenzake yeye ajua kuitikia amin kuliko huyu. Kwani hayafanyiki ya? Mwacheka kwa sababu mshayaona. Lakini waonaje kama wale watoto wangelikuwa wako pamoja na watu wazima? Mmoja yuko huku, mmoja yuko kule, mmoja wangefanya hivi. Kidogo wangefanya heshima, niko na mtu mzima hapa. Pengine mbabangu au ndugu yangu mkubwa yuko hapa. Kwa kila mmoja atafanya heshima yake. Kila mtoto hakuna kuingia na mtoto huko, watoto yuko. Sasa utawachapa watoto 30 40 Ijumaa kwa mfano wamekuja watoto 30 40, utaanza wapi kuchapa? Wewe ngoja amini ishe wewe mpaka imamu ameanza sura ya pili aishi. Kila mmoja piga ukelele wake. Haya makosa yafanyika katika baadhi ya misikiti. Na hili ni kosa. Ili kukusanya watoto pamoja katika sehemu moja, hili ni kosa. Si sawa. Kwa sababu lina matatizo mengi sana yasababisha katika misikiti. Yatosheleza kwa yule mtoto hasomi swala kwa kuiona sawa sawa. Kila wewe wafikiria mtoto atasoma swala gani kwa mwenzake kama yeye. Lakini akiwa kwa mtu mzima si wamuona anavyoswali na yeye pia yajaribu kumwiga. Angalau yuwafahamu namna ya kuswali. Alafu yaondoa utulivu katika misikiti. Watu waswali kuna kelele. Mara washacheka, mara washaitikia amin kwa sauti, mara washapiga kelele. Alafu na wewe pia mtu mzima watakuchukia. Wale watoto wajenga chuki baina yako wewe na wao. Utakuwa wajulikana bana. Kama mzee mmoja mlaji riba. Sijui habari zake zilifika vipi, Allah alimfedhesha. Basi akipita hivi, na hii tokea kwa salaf, pita hivi. Watoto wauliza, ngoja ngoja ngoja, tulia, mwache apite. Nani? Yule mlaji riba. Mlaji riba yuwapita jamaa, ngojeni ngojeni, apita mzee. No, mzee akajiona mnyonge kweli kweli. Yani mpaka watoto washajua kama mimi ni yule bwana. Sasa na wewe ngoja tu watoto cheza mpira. Mwanzo hawa siku hizi. Wewe wapita wewe. Si wewe ndo wachapa kule. Ukisikia watoto wasema hivi nakwambia kabisa kiraka pita haraka. Kiraka. Ujue walipizwa utapigwa mtobwe wewe. Na kama ni mzee hivi waweza kukuangusha. Kiraka maana yake usetiwe pale upigwe na ule mpira. Yani hawasimami wao. Lakini ungelikuwa uishi na wao vizuri. Utoto ni utoto, watakufanyia utoto tu. Labda wangesema wa bwana babake fulani waje, tulieni tulieni. Mpira wasimamishwe, wapita mtaani vizuri naishi, kama una mzigo akakubebea, akakupeleka. Sasa wewe watu waogopa hata kukukaribia. Tuliishi bwana na wazee wengine bwana. Akija nyumbani kila mtu kwao. Ndio nyimbo yake hiyo. Iwanzo kila mtu kwao. Sitakuitoa vile vile, lakini ana design yake yeye. Basi jamaa sema ashakuja. Watu wasambaratika. Na kesho pia akija atasema hivyo hivyo. Jamaa kila mtu kwao yuaja. Aitwa hivyo, mzee kila mtu kwao. Kwa hivyo jamani, watoto watakana waonewe huruma. Tuache kuwa na ususuavu kwa watoto, si sawa. Wallahu almusta'an. Hii mada tutaenda nao taratibu inshallah mpaka tuimalize biidhnillah. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.